Kupitia chaneli za sports za pale Azam, si ndio? Lipia mapema kifurushi chako 28,000 tu, usipite na burudani hizi.
Ndio.
Exaudi, waambie walipe mapema.
Mapema kabisa.
Leo ni tarehe 27, kesho 28, 28 mwezi unapinduka, sio ukasema sijui mwezi una siku 29.
Kesho 28, Jumapili, Jumapili moja.
Huu ni 28.
Bwana sawa, huu ni muda wa ngenga za wananchi na Samson Charles tayari yuko hapa kwa ajili ya hilo. Wewe endelea kutuandikia tu maoni yako kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Tutakuja kuyasoma vizuri. Tukirudi hapa tuna mengi ya kuzungumza pia na wewe. Endelea pia kutusikiliza na kuungana na sisi. Safari hii inakwenda kuhitimishwa saa 3 kamili za asubuhi. Huu ni muda wa ngenga za wananchi.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Karibu sana msikilizaji wa EastAfricaRadio, mtazamaji wa East Africa TV katika kipindi chako cha Ngenga za Wananchi. Leo niko wapi? Niko hospitali ya Mwananyamala hapa mkoani Dar es Salaam, na nipo na ambao mtaalamu atanisaidia, sijui niwaiteje, maana unajua lazima waraibu waliopata nafuu, waraibu wa dawa za kulevya waliopata nafuu ambao wanaendelea na matibabu hapa Mwananyamala. Vituo viko vingi sana, lakini leo nimechagua hapa Mwananyamala. Kikubwa ambacho napenda kupiga ngenga hapa, utapata elimu kutoka kwao, lakini utapata maisha halisi kutoka kwao na kile ambacho wanahitaji. Mimi ni Samson Charles. Karibuni sana ndugu zangu, mnaendeleaje? Mpo vyema? Tuanze hapa bana. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Mohamed Habibu Buki, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni Mapipa. Nilipata elimu yangu ya msingi maeneo ya Magomeni pale Mapipa, shule ya Mzimuni. Nimepata athari za utumiaji wa dawa za kulevya 1990, lakini nilipambana katika kila hali kujaribu kuweza kuacha hivi hivi, nilishindwa. Kiufupi nilifanya tabia mbalimbali chafu ambazo zinatokana na uraibu wa dawa za kulevya, zikiwepo udokozi na zinginevo na kutokuwa na uaminifu. Nimekwenda magerezani na mambo mengi yalifanyika tu ambayo hayakubaliki kijamii, lakini tunashukuru kwa serikali ambayo iliangalia kwa jicho la ukaribu kuweza kuletea hii dawa ya methadone. Tunakiri kweli methadone imetusaidia. Methadone ni tiba mbadala ambayo unaosaidia sisi watumiaji wa dawa za kulevya. Ziko nyingi, lakini dawa ambayo hii methadone inatusaidia sisi ni madawa ya aina ya heroin ambayo ndio imetapakaa sana katika jangwa letu la Afrika na dunia.
Okay. Mohamed, ukiangalia juhudi za serikali za sasa hivi kupambana na dawa za kulevya, unaona zinasaidia kupunguza kupata waraibu wapya?
Zinasaidia sana tena sana. Tunaipokeza serikali, pia tunaipokeza tume ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kazi kubwa wanayofanya chini ya kamishna, kwa sababu wao kazi wanaoifanya pia imesaidia hata mtaani dawa za kulevya. Siwezi kuweka uhakika zaidi ukisema hakuna, lakini kwa muonekano sisi hatuzioni, kwa sababu watu wengi wamekuja kujikita kwenye miradi na kutumia methadone.
Kwa hiyo ukifananisha hali ya miaka 90 wakati unaanza na sasa hivi, miaka ile upatikanaji ulikuwa mwingi kuliko sasa hivi.
Ilikuwa zamani kwa kiolela, mtaani zinauzwa kama pipi, kama magenge vile, yani madawa yanauzwa kama magenge, madawa yanauzwa kama nyanya na vitunguu, lakini kwa sasa hakuna. Serikali imefanya kazi kubwa sana chini ya tume ya kudhibiti madawa na kupambana.
Aha. Na Mohamed, kumekuwa kuna dhana kwamba kutoka huku si rahisi, watu wakiwaangalia kwa mfano wasanii ambao bahati mbaya waliingia baadaye wanarudi. Ni kweli sio rahisi kutoka kwenye uraibu?
Kutoka kwenye uraibu au kutoka katika tiba methadone, hapo
Yaani kurudi sasa kule ulikokuwa, yani kutoka huku kwenda kutumia tena.
kutumia tena hiyo haiko sahihi sana katika asilimia, hatuwezi kuipa kipaumbele kwa sababu changamoto kubwa tunakutana nayo na watu wengi wanashindwa, yani hawashindwi kumaliza hii methadone, yani kwenda kurudi mtaani kuanza maisha mapya yani, ila wanafikiria endapo atatoka katika swala la utumiaji wa methadone, akirudi mtaani kwenye jamii anaanza kufanya shughuli gani?
Mm.
Labda serikali ingeangalia kwa jicho la ukaribu, kwa sababu ukipiga hesabu ya vituo vyote vya Tanzania ambao tunatumia methadone tuko wengi. Wangejaribu kutupeleka tayari mustadi, yani angalau ukitoka kwenye methadone unafikia sehemu unafanya shughuli zako. Tunajua serikali ina mambo mengi, lakini iangalie ili nao katika kundi maalum, nao kundi maalum, hata mikopo ingetusaidia sisi, kwa sababu Tukipewa elimu ya ujasiriamali tunaweza tukajiendeleza kimaisha.
La hasha, mtu anaweza akarudi tena alikokuwa.
Inategemea, na wengi wanarudi kwa sababu 100% zoezi hilo, yani kwamba anatoka katika mradi anakwenda mtaani, ana shughuli za kufanya, hatimaye alipotoka anarudi tena pale pale, kwa sababu alipozaliwa, alipopata athari za dawa za kulevya akatumia methadone, anatoka kwenye methadone anarudi tena pale pale.
Sawa sawa, asante sana. Peleka maiki tuanze kule kwa dada yetu kabisa. Karibu sana dada yetu.
Asante. Naitwa Maria Sanga, natokea Ubungo Riverside. Mimi ni mraibu ambaye napata nafuu katika hospitali ya Mati Clinic Mwananyamala. Nimevuta dawa za kulevya takribani miaka 13. Nimekutana na changamoto nyingi, nimefanya uhalifu mwingi ukiwepo wizi kwenye majumba ya watu, kwenda barabarani kujiuza. Nikaja nikakutana na viongozi wanatokea Mati Clinic Mwananyamala maskani, wanapita kutoa elimu dawa za kulevya. Nikiangalia nishanga choka kuvuta dawa za kulevya, mamangu kashanipeleka gerezani, lakini sikuacha. Nikaona sasa hiki ndio kipindi cha kuacha. Wakanipa ushauri, nikaja hapa Mati Clinic nikaanza tiba. Nikitoka hapa kupata tiba kuwaleta waraibu wenzangu kwenye dawa za kulevya, kufanya kazi za TB, kazi za HIV, kazi za umayaini, zote napambana nazo. Ila sasa ikaja changamoto kwenye masuala ya malipo. Unapata, unafanya sana kazi, malipo yanachelewa, unakuta hadi miezi 6. Ukiangalia mtu una changamoto za kifamilia, lakini bado tunaendelea kupambana hivyo hivyo.
Da Maria, ilikuwaje ukaingia kwenye dawa za kulevya?
Bwana angu alikuwa anauza Kariakoo.
Akakushawishi?
Kunishawishi mwanzo kwa sababu alikuwa anauza na mimi nikaanza kuvuta misigara, mibangi. Mwisho wa siku nikajikuta nadondokea Kwenye dawa za kulevya.
kwenye dawa za kulevya. Aha. Na ukiangalia juhudi za serikali sasa hivi unaona zinasaidia kuzuia dawa za kulevya?
Zinasaidia pakubwa sana.
Okay.
Naishukuru pia.
Kwa nini unasema hivyo? Hazipatikani ama nini?
Nasema hivyo kwa sababu inasaidia kwa jinsi nilivyokuwa. Na sasa hivi nilivyo ni vitu viwili Jamii haijaniamini pakubwa sana, ila kuna baadhi
tofauti. Yaani hawakuamini kivipi pale Riverside Ubungo?
Bado hawaniamini kwa sababu wengine wanahisi kama bado tu wewe ni mraibu.
Ukizungumza na wadogo zako wa kike unawaambia madhara, unaweza ukasema nini wasijiingize kwenye mkumbo wa dawa za kulevya?
Mimi nachowashauri mabinti wenzangu, wadogo zangu, kuwa waangalie mahusiano. Mahusiano sio mazuri, kwa sababu sio mazuri kwa wote, kwa baadhi wale ambao unapata mahusiano na mtu ambaye anajihusisha na uuzaji wa madawa au utumiaji hata wa bangi, kwa sababu utakapoanza kwenye bangi, mwisho wa siku unajikuta unadondokea kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Nashukuru sana dada Maria. Karibu sana dadangu hapo.
Asante sana. Naitwa Mese Isa Simbano, mzaliwa wa Kilimanjaro. Nimevuta madawa kulevya miaka 10. Lakini kutokea uvutaji wangu wa kuvuta madawa kulevya tumekutana na changamoto nyingi sana, haswa kama kutokuaminiwa, kujiuza. Tumefanya sana biashara ya ngono. Baadaye ikaenda ndo ikaja ikatokea dawa za methadone. Wakapita kama hawa wanaitwa makau mitaani wanaotoa elimu, wakatukuta maskani, wakatupa elimu, tukaambiwa tuanze kwanza tupelekwe darasani tukasomee madhara ya hii tiba. Kweli tulihudhuria darasani ndani ya wiki moja Kimara, kipindi hicho tunasomea Kimara, sasa ilikuwa ni Kimara. Tukasomea masomo pale ndani ya wiki moja tukamaliza, tukaletwa huko kwenye mradi. Tumeletwa kwenye mradi. Mungu ni mwema kwa sababu kipindi tulivyoletwa kwenye mradi wengine yani kimuonekano tulikuwa afya sio kama hivi tulivyo sasa hivi.
Aise.
Kuoga tulikuwa tujui kuoga, yani tumekuja tuko ovyo ovyo.
Yani hata ile nywele kuichana
Shughuli.
ni shughuli. Yani hata mtu kwanza ukipita tu, yani kwanza mavazi yenyewe kwanza ni hatari. Kusema kweli, ndani ya wiki moja nilibadilika.
Ulibadilika. Okay. Uliingiaje kwenye dawa za kulevya, Mesa?
Sisi mimi katika kuingia kwenye dawa za kulevya niliolewa.
Okay.
Nilipoolewa na cha kwangu, mama nyumba alikuja binti tu. Baadaye mimi nilipata dharura nikaenda Moshi. Kwenye kurudi nikakuta mume wangu yuko na yule mwanamke chumbani kwangu.
I see.
Mimi nikaondoka usiku ule ule niliofika. Nikafika sehemu moja Buguruni inaitwa Sewa, naikumbuka. Nikakutana na madada poa.
Uliondoka kwa kukasirika?
Kwa hasira. Nikaenda nikakutana na wale madada poa. Nikawafikia, nikaona sasa hapa nitaenda wapi usiku niko na mtoto. Nikamuelezea yule dada, yule dada akaniambia basi twende. Kumbe yule dada alikuwa ni mraibu. Lakini ni mraibu yule mwenye kidogo maisha yake. Nikafika kwake nikalala. Ndio basi mdogo wangu utakuwa unakaa hapa unanisaidia kufua, kuosha vyombo na kunipikia. Mimi naenda zangu lodi. Nikakaa pale kweli kama mwezi mmoja hivi. Mume wangu Alikuwa nilipi.
akakulipa? Ila unakula nini fresh?
Na mtoto wangu anakula. Basi sasa alikuwa na bwana wake, ni watu hao ambayo wanajiita makapero kufunika.
Radio Mwanza.
Together tunawakilisha.
We got the DJs
on 1 and 2. It's a professional DJ.
Yeah. Nikimcheki baba kastafu, nikimcheki mama na vitenge, sijui vitenge, sijui vitenge.
I got in my swimming pool, real life mermaids, models in my living, lime, mermaid.
Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Oh yeah. When I say pull up,
you know what I mean.
Man, that hit song, you can come.